Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ikhwanu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama kwa huruma yake Mwenyezi Mungu, leo ninayo anwani inayosema ilaji sur'at alqadhfi, tiba ya kutibia kuwahi kufika kileleni mapema, au ni tiba ya kwenda kuondosha tatizo la mfumo jogoo. Nikizungumza mfumo jogoo kwa maana ya jogoo mwenyewe namna gani alivyo, anavyokuwa katika mahusiano na mwenza wake, inakuwa ni haraka sana, yani hata sekunda haziishi tayari kasha acha habari zake pale. Sasa tunasema tatizo la kuwahi kufika kileleni mapema ni moja miongoni mwa aina za matatizo ya kijinsia ambayo yanaleta athari kubwa sana katika uhai mzima wa mwanamume kijinsia. Tatizo hilo la kuwahi kufika kileleni mapema ni changamoto kubwa, na ulimwengu huu tulionao kwa sasa ndiyo tatizo hilo linazidi kuchanja mbuga. Yaani katika wanamume 100 basi ni wanamume 73 wana issue hii, wana tatizo hili. Kwa hiyo kitendo hicho kinaleta unyonge kwa baadhi ya wanamume. Kitendo hicho kinaleta huzuni kwa wanamume katika hali ya namna hiyo, kwa sababu ya kuwahi kufika kileleni mapema. Angetamani aendelee, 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 aende safari ya kwanza, safari ya pili anaunganisha hapo hapo, safari ya tatu kama jinsi ambavyo akiwa anaendesha gari, hata dereva aendesha gari anaingiza gia ya kwanza, ataingiza gia ya pili, ataingiza gia ya tatu, ataingiza gia ya nne, ataingiza gia ya tano, yani vitu vya namna hiyo. Sio sasa umeshaanza kuingiza gia ya kwanza kwenda ya pili tena ndo huwezi tena yani. Na pengine na gari ndio ikazimikia hapo hapo. Na wapo watu wa namna hiyo. Na nikiongea hivi najua kwamba video hizi zinafika sehemu mbalimbali na kwa rika mbalimbali. Kwa hiyo najua watu wazima wenzangu, wazee wenzangu, mshanielewa nini ninachokikusudia. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, tatizo hili lina kawaida la kumsababishia mwanamume pia kushindwa kutungisha ujauzito. Sawa? Kwa sababu utungishaji ujauzito pia unategemeana na ile pawa ya kiungo yenyewe wakati inatoa zile mbegu. Kama zile mbegu zitatoka kwa hapa hapa kama maji ya bomba vile, pia hilo ni tatizo. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, anasema khuliqal insan min ma'id dafiq. Mwanadamu ameumbwa kwa maji yanayotoka kwa kuchupa kwenda mbele. Sasa huyo mtoaji maji mwenyewe sasa badala ya yawe yanatoka kwake kwa nguvu, yeye anatoka yanadondokea tu hapa hapa. Hilo ni tatizo la kuweza kutungisha ujauzito. Lakini hata hivyo Pamoja na udhaifu huo wa maji yake kuwa yanadondokea hapa hapa, bado pia ni ana mfumo jogoo, yani akichukua zake ikizidi ni dakika moja tayari kashamaliza, na akishamaliza hapo na kiungo chenyewe pia hata nguvu tena hata kina. Sasa huyu atakuwa anasumbuliwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni mapema, lakini pia anasumbuliwa na udhaifu wa nguvu za kiume. Ingawa mimi siongea kwa sasa hapa, siongelee nguvu za kiume, naongelea kuwahi kufika kileleni mapema. Tatizo la mfumo jogoo tukauondoshe kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ndio maana tumekuandalia dawa yetu hii mujarabu sana, inaitwa Alqadhfu. Alqadhfu almubkira, yani maana yake kuwahi kufika kileleni mapema. Hii dawa itakufanyia vyema na itakuondoshea shida zote hizo zinazokufanya kuwahiwahi. Kama jogoo, sio kama jogoo bana. Jogoo akidanda tu tayari. Sasa hizi ni dawa mujarabu sana ambazo tunapenda kuzitumia na kuwafikishia wenzetu. Hazina kemikali yoyote, lakini pia hazina madhara yoyote. Ni mimea ya kutoka ardhini kama mimea mingine yani. Yaani kama jinsi unavyoona ulienda ukaenda kuchimba muhogo na ukautafuna na kama hivyo yani. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema falyanzuril insan ila taami, afanye tafiti mwanadamu kutokana na chakula chake anachokila. Katika tafiti hizo ndipo panapatikana na dawa ndani ya vimeavyo ardhini. Ikhwani, zipo sababu nyingi sana ambazo zinazopelekea mwanamume kuwahi kufika kileleni mapema. Hunaka adid min alasbab allati tuaddi ila alqadhf almubkira, minha ma huwa nafsi. Wanazuoni wanasema zipo sababu nyingi sana zinazopelekea mwanamume kuwahi kufika kileleni mapema. Cha kwanza kabisa, an-nafsi, ni matatizo ya kinafsi. Matatizo ya kinafsi yanaweza kumpelekea mtu kukosa nguvu za kiume. Kwa mfano, mahitajio ya kimaisha tu, ulaji wake chakula ni mdogo, upatikanaji wa chakula ni mdogo, maisha ni magumu, mawazo yamemsonga, halafu wakati huo huo anataka aende akapande lazima utafeli tu, lazima utafeli. Hiyo ni sababu ya kwanza ya kinafsi. Lakini kuna sababu nyingine, ma huwa adhawi. Anasema zipo sababu zingine za kiungo sasa au za kiviungo ambazo nazo ni moja ya sababu ya kupelekea wewe kufika kuwa na mfumo jogoo. Kama jinsi ambavyo katika jambo hili kuna mambo mengi sana ambayo yanachochea mwanamume kuwa anawahi sana kufika katika kilele chake. Na zinawezekana hizo sababu zenyewe zinazoweza kumpelekea mwanamume kuwahi kufika kileleni mapema, zipo sababu ambazo ni za muda mchache kisha zikaondoka na baadaye akaendelea vizuri, na zipo sababu zingine ni za kudumu, yani tokea zilipokutokelezea hizo sababu ndio ikawa mwanzo na mwisho mpaka uzeni kwako wewe ni mfumo jogoo tu mwanzo mwisho, ukigusa tu tayari, tayari katika hali za namna hiyo. Lakini kitu kingine kwa mfano anasema, kwa mfano ni ile anasema mithl sur'at alqadhfi allati yakunu fi bidayati inda ash-shab. Sema mfano mtu kijana kuwa na tatizo la mfumo jogoo, huyu tunasema ni jambo la muda, lakini ikifika mbele tatizo hilo litamuondoka.
Na leo hii wapo vijana kabisa miaka 19, miaka 20, 21, 18 anakuja kushtakia tatizo hili kwamba mimi nawahi kufika sana, mimi nawahi kufika sana, mimi nawahi kufika. Sasa unamtazama mpaka unabaki tu moyo moyo unasema sasa huyu ana umri huu wa miaka 18, 19 analalamikia hiyo shida. Akija kufikisha umri wangu mimi itakuwa vipi sasa? Unajaribu kutengeneza ile picha yani kadiri umri wake unavyozidi kwenda. Sasa haya matatizo yapo mengi. Pata dawa yako inaitwa Al-Qadhfu, ni dawa ya kutibia viungo vyako, kama jinsi ambavyo unaweza ukawa umebana na haja ndogo vile. Mathalan, kwa mfano wetu tuchukulie tu hapa mfano tu wa Dar es Salaam hapa, labda umepatwa na haja ndogo, upo Kariakoo, afu ukasema bana, ngoja mimi napanda gari nitaenda kujisaidia nikifika Tegeta. Na kweli ukatoka Kariakoo mpaka Tegeta ndio ukaenda kujisaidia. Au nitajisaidia mpaka nikitoka Kariakoo mpaka Gongo la Mboto, au Kariakoo mpaka Mbagala. Na kweli ukapanda usafiri wako na ukafika huko unakofika, ndipo ukaenda kujisaidia. Ni kwa nini imewezekana? Na hali ya kuwa haja ndogo imekubana inataka kutoka, lakini ikaweza kuzuilika na ikakubali kuzuilika mpaka pale ulipokusudia wewe kwenda kuitoa na ikaenda kutoka. Kwa mfano huo ndio sawasawa na mbegu za kiume. Yaani wewe unaweza kuamua kwamba sasa hapa nizitoe, au kwa muda huu hapana, kwanza sitoi kwanza, dakika 40 ndio nitoe, mpaka itakapofika na dakika fulani ndio nitoe. Inawezekana. Lakini kwa sasa haiko hivyo. Yaani wewe utake usitake zitatoka, utake usitake zitatoka, na zikitoka na habari yako imeishia hapo hapo. Twende tukalitibie viungo vyetu ili twende kwa sawa. Inaitwa Al-Qadhfu, ni dawa ya kutibia tatizo la kuwahi kufika, tatizo la kuwahi kutoa mbegu za kiume haraka haraka tu, we tayari na habari zimeishia hapo, wakati mwenza wako bado anahitaji safari iendelee. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa kuna sababu kama vile shida za kinafsi, huzuni, Hizi ni mambo tu ya kinafsi, lakini kuna mambo ya kiviungo ambayo yanaweza kupelekea katika hali ya namna hiyo kuleta shida za kuwahi kufika kileleni mapema. Mimi niseme njoo upate dawa yetu inayoitwa Al-Qadhfu, nikupatie inshallah. Na nikuambie sisi tunapatikana Dar es Salaam. Na kwa wewe uliopo Dar es Salaam ni rahisi kutupata na kufika kituoni kwetu, Nyumba ya Tiba na Dua. Na kama upo mikoani basi wewe niambie uko mkoa gani, tunaweza kukufikishia. Na kama upo nchi za nje, niambie ni nchi gani uliopo, bara Afrika, bara Amerika, bara Asia, Europe, ni nchi gani ipo katika mabara hayo, basi wewe niambie, tutaweza kufikishia inshallah. Almuhimu ni kwamba na wewe urudie kuwa Superman, baba shupavu, na ndivyo inavyotakiwa bwana, usiwe regerege katika hali ya namna hiyo inshallah. Lakini pia ni kualike katika ofisi yetu au katika kituo chetu cha Nyumba ya Tiba na Dua. Tunashughulika na dua, tunafanya dua kwa kuombea watu aina mbalimbali kwa matatizo ya aina mbalimbali, maradhi ya kichawi, maradhi ya kishetani, maradhi ya kibiolojia. Lakini pia kuna zile dhiki za kimaisha tu, nuksi, mikosi, unatafuta kazi upati, biashara ziendi, unataka mchumba hapatikani, sijui unataka hivi haviendi, yani imekuwa ni vurugu vurugu, ahadi hazikamiliki. Njoo tumlilie Mwenyezi Mungu, tumwambie Subhana, yeye ndiye mwenye kuleta shida kwa watu na yeye ndiye mwenye kuziondosha shida kwa watu inshallah. Basi nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa abni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.